Na mtazamaji, karibu kwenye taarifa kamili. Makinika nami hadi tamati. Chama cha kutetea maslahi ya walimu KNUT kimetoa ilani ya mgomo tarehe 1 mwezi Septemba iwapo tume ya kuwaajiri waalimu TSC itashindwa kushughulikia malalamishi yao pamoja na mapendekezo yaliyotolewa na walimu kuimarisha viwango vya elimu nchini. Katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion amesema kwamba ni sharti tume ya TSC itekeleze mpango huo na kuwapandisha ngazi zaidi ya walimu 30,000 na kuondoa mikataba ya utendakazi.
To 60 teachers have died in the line of duty. I've seen their bodies at the mortuary. I've buried them. I've got a testimony about them. And I have the most valid authority to say you cannot recruit teachers from the rest of Kenya and take them to northern Kenya. Now you're worsening it with this animal called delocalization. You can see teachers are being beaten. Even the strikes that we witness in secondary schools is caused by delocalization. 100%. A school like Maranda that used to do well with their principal, when you remove for no good reason, you transfer that head teacher who has 2 years to retire. What are you saying? Our abilities are not the same. If a teacher is doing well in a school, leave him to continue. He can even die and be buried in that school. This limitation of, oh, you can't stay in a school for a, what is wrong with that? If you are doing well, stay on, as long as nobody's complaining.
Na washukiwa 99 wa wizi wa mafuta wamekamatwa katika eneo la barabara ya Lungalunga hapa jijini Nairobi katika operesheni ambayo imeendeshwa na maafisa wa polisi kwa ushirikiano na shirika la uhifadhi mazingira nchini NEMA na tume ya kudhibiti kawi ERC. Kadhalika, maelfu ya lita za mafuta yalinaswa na matanki ya mafuta hayo kuharibiwa. Inaarifiwa kuwa washukiwa hao ambao walifanya wizi huo waliweza kuchanganya na bidhaa zingine kabla ya kuwauzia wateja.
The operation is planned by the Inspector General of Police and the Director of CID, and I was appointed as the operational commander. It's a multi-sector operation that involves other agencies. The ERC is involved, the police is involved, the NEMA, as well as the National Oil. Now, the purpose of this operation, as you're aware, there are some businessmen who are siphoning or diverting fuel meant for export, thereby denying the government revenue and also endangering the lives of people by the way they store the fuel, and also spoiling the vehicles for wananchi by supplying bad fuel. So my main aim is to arrest those people and take them to court and destroy this or demolish these illegal premises and enforce the law. So this operation started on 19th of August, of July, and it continues up to today, where we are doing the demolition of these illegal structures. Already we have a court order and we are enforcing the law. And I have profiled 12 sites initially. There are more sites in Nairobi, but this is where I start, starting industrial area, bypass, and City Cabanas area. All these 12 sites would be demolished today, and then as I extend my operations to other areas of Nairobi. By the end of this operation, I want to see Nairobi having no illegal dumping sites for fuel meant for export.
Hasara iliyoje hapo inayosababishwa na ulaghai na wizi.
Kwingineko, baadhi ya wabunge wa upinzani sasa wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kuzidisha juhudi za vita dhidi ya ufisadi kwa kuhakikisha kwamba kila mtu anayehusishwa na madai ya ulaji rushwa na wizi wa mali ya umma anakabiliwa pasipo na hofu wala mapendeleo yoyote. Akizungumza kwenye ibada ya Jumapili katika kanisa moja mtaani Mathare, wabunge hao wakiongozwa na mbunge wa Mathare Anthony Oluoch walimtaja naibu rais William Ruto na washiriki wake wa karibu kwamba ni kikwazo kikuu kwenye vita hivi dhidi ya ufisadi.
Mumias imeangushwa na wafisadi. Pan Paper imeangushwa na wafisadi. Vile vile Nzoia imeangushwa na wafisadi. Alafu wabunge wanajipanga, wanapiga makofi, ile pesa ambayo nimechukuliwa treasury inaenda kufanya harambee za uongo, wanasema huyo ndio mtu tunataka.
We have been treated to leaders telling us every day, oh, sisi tunashinda tukijenga makanisa, tukijenga makanisa. In fact, we are very worried, especially those of us where many churches are struggling to be put up. And yes, we need money to put up our churches. But woe unto those churches that accepts proceeds of corruption for building the church of God. Because then we are setting a very wrong foundation. Unaibia Wakenya, alafu unaenda unajifanya unajengea watu wa kanisa. Nakwambia Mungu anakuona. Sisi tutatoa ile yetu kidogo umepata kwa kazi yako ngumu, na Mungu atajua vile anatulinda.
Some people have said that corruption should be declared a national disaster. And me have said that we have very weak laws that cannot help us to address corruption issues. If you are corrupt, I said recently that when you are being arrested for corruption, even if you are making love, even if you are doing what, you should be arrested at that time. Now I'm saying that if you are corrupt, you should actually be executed, because we are too, too naive. We cannot say that this is a disaster, it's a crisis, yet people who are corrupt, who have stolen millions of resources, billions of resources, they are walking scot-free.
I want to tell you, Mr. Deputy President, that while you are away, ukilaunch projects, your principal boss, Uhuru Muigai Kenyatta, was in KICC reading the riot act to procurement officers, departmental heads, and telling them that there are no more projects being launched until we finish the other projects. So I want to tell you, Deputy President, that while you are away launching non-existent projects, kule Western na mahali mwingine mahali muna launch projects, your boss has already put a caveat and a stop to this project.
Na katibu mkuu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju amesema kwamba msimamo wa chama hicho ni kuhakikisha kuwa watu wanaoishi katika msitu wa Mau ni sharti watimuliwe na viongozi wanaochukua misimamo kinzani wanafanya hivyo kwa kauli zao binafsi. Akizungumza katika makao makuu ya chama hicho, Tuju ametoa wito kwa viongozi kuunga mkono harakati za serikali kuhifadhi mazingira. Kauli hiyo inakuja wakati ambapo seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen amekuwa mstari wa mbele sana katika kupinga operesheni hiyo ambayo inaendeshwa katika msitu wa Mau.
They are not able to explain to you the principles, the ideology, and the organizing principle, so to speak, why they like Jubilee Party. All right? We want to teach our people, first of all, to become members, not just supporters. Because what we have at the moment, if you go to Kisumu and ask people what party, what you're a member of which party, they'll tell you ODM. And they can even show you a card of ODM as they'll show you a card of Jubilee in Kiambu. But what is the organizing principle behind it? What is the ideology? Now that's where we all fall short. I mean, you meet this a person from this tribe, you just automatically conclude that that person belongs to that party. Now, it is the responsibility of all of us, not just Raphael Tuju, but all of us, including yourselves, that we carry this country to the next level. Okay? Thank you very much. Eh? Thanks a lot.
Hayo yakijiri, naibu rais William Ruto amefanya ziara yake ukanda wa Pwani katika uwanja wa Karisa Maitha, kaunti ya Kilifi. Kwenye ziara hii, Ruto ametoa wito kwa mahasimu wa kisiasa kuelewana ili kusongesha mbele gurudumu la maendeleo. Aidha, Ruto amesema kwamba hataacha kuzunguka nchini kote kuzindua miradi ya maendeleo. Haya yanajiri siku mbili tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kusitisha uzinduzi wa miradi mipya hadi ile ya zamani ikamilishwe.
Yale ya barabara mumetueleza, Yale ya stima mmetueleza. So sisi wote tutashirikiana katika barabara hiyo. And I am committed, and the President of Kenya is committed to ensuring that we work together for the benefit of the people of Kenya. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana ndugu zangu watu wa Pwani. Sitaki kusema mambo mengi. Mimi nimefurahi kufika hapa na mimi nitazidi na kuja hapa Pwani. Naona watu wengine wananipangia huko kwa magazeti, wanasema Ruto amekuja sijui mara 5, sijui mara 6. Muendelee na kuhesabu kwa sababu nitakuja hapa. Mimi siombi mtu ruhusa. Mimi ni naibu wa rais wa taifa letu la Kenya. Hawa watu wameniajiri kazi ya kuwa naibu wa rais na wako na haki ya mimi kuwatembelea, kusikiza shida zao, kushughulika na kutatua changamoto walizo nazo. Mungu akinijalia hata mara 1000 nitakuja. Ama muko na kipimo? Muko na kipimo ya mtu kuwatembelea? Si tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Na wale wanashughulika na mambo ya kuorodhesha ile sijui nimefika hapa safari ngapi, waendelee tu, kwa sababu hata nao wako kazini. Hivyo ndivyo wanalipwa mshahara. Hiyo maneno waendelee tu namna hiyo, sisi wote ni sawa, hakuna shida, si namna hiyo? Kama inawasaidia kwa njia fulani, hiyo ni mzuri sana. I am happy to be part of the story, hakuna shida, si namna hiyo jameni? Lakini ya muhimu ambayo mimi nawauliza, sisi wote tumekubaliana, mkiona tunashirikiana hapa bila ya kujali vyama, ni kwa sababu tumeamua ya kwamba hatutaki tena siasa ambayo inatugawanya. Hatutaki siasa ya ukabila. Hatutaki siasa huyu ni wa bara, huyu ni wa pwani, ati yule ni Mkristo, huyo mwingine ni Muislamu. Sisi wote ndugu zangu ni ndugu moja wa taifa moja tulioumbwa na Mungu mmoja. Nia yetu ni kushirikiana kwa manufaa ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Kuna makosa tukishirikiana jameni? Kuna makosa tukifanya kazi pamoja? Shetani tu ndio anakasirika wakati tunafanya kazi pamoja, kwa sababu yeye ndio mkubwa ya kugawanya watu. Lakini nawashukuru, nitarudi hapa tena, tutashirikiana pamoja na nyinyi. Nataka niwaeleze our spiritual fathers ya kwamba tutakuja tena kushirikiana mpaka wale wote ambao hawajapata neno la Mungu kwa lugha yao wapate. Kama ni Wachonyi, kama ni Wata, kama ni Waduruma, Wataveta, Wadigo, Wasamburu, hawa wote mpaka siku ile watasoma Biblia, neno la Mungu kwa lugha yao. Sisi hatutakawia na hatutachoka. We will work together. You have my commitment that we are going to work with you until every citizen and every community can read the word of God in their own language. I think it is a debt that we have so that we can all march together in the knowledge.
Na mtazamaji, zinaitwa gonga ni kugonge za siasa. Tuangazie sasa masuala ya ufunguo wa maisha. Jaji Mkuu David Maraga ametoa onyo kwa wanafunzi dhidi ya kuchoma shule, akisema kuwa watawajibikia vitendo vyao na kuchukuliwa hatua kali iwapo watapatikana na hatia. Akizungumza wakati wa mkutano wa maombi kwa wanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya upili ya wasichana ya Sironga, kaunti ya Nyamira, Maraga amesema kwamba visa vya shule kuteketezwa vimewapa wazazi mzigo mzito wa kifedha, ambapo wamelazimika kulipia hasara inayotokea pindi shule zinapochomwa.
Right, God will reward our effort. I want to ask County Commissioner, I'm happy to hear that you have not had any incidents of burning of schools. I'm told one of the reasons why students are burning schools is because maybe some of them are not even prepared for exams. Burn schools, so what? You pass? You burn schools and you pass? The way I have seen the CS for Education talking is that parents, your children burn the school, you are going to meet the cost of reconstructing that school. And you know, if you are chased from this school, you cannot be admitted to another school. You know that. You will not be admitted to another school. And I saw they are also saying now, you will be handled as criminals. You know what it means when you are convicted? It goes into your records. And you know these days we are digitizing the records. You cannot cheat. We are digitizing the records. So that when it comes a time for you to seek employment as a judge in Kenya, the first place the CJ will press a button, a computer will click, is your record. And they will see you were convicted when you were in school. That has put you off straight away. That has put you off straight away. That is not going to help you. Your record, the remarks the head teacher will put on your leaving certificate is going to affect your record for the rest of your life. I want to plead with you. Work hard and God will reward your effort. The parents who are here, I am speaking mainly to the students, your children, but I may have a word for you as well. You have wandered like I have wandered in sin, in other things, and you have not attained the purpose that the Lord had for you and had for me.
Turudi pwani, mtazamaji. Maonyesho ya ujuzi na talanta yamekamilika leo katika kisiwa cha Lamu, huku vijana wakishauriwa kujifunza kazi za mikono ili waweze kujiajiri. Mkurugenzi mkuu wa wakfu wa Aga Khan kanda ya Pwani amesema kwamba iwapo vijana wataweza kufunzwa vyema kazi za mikono, basi hata visa vya utovu wa usalama vitapungua kwa asilimia kubwa.
Yenu sana nielezea hii kazi yenu nzuri.
Yeye akikuuliza ndo utakuwa uzuri, kwa sababu si waandishi habari au mahabari wanakuuliza.
Wallahi mimi naona katika watu wote naona nyinyi ndio mmefanya kazi nzuri.
Asante.
Na nimeona kwamba hata hizi.
Tambua ufadhili tuliofadhiliwa na European Union pamoja na Aga Khan Foundation, na ufadhili wenyewe ulikuwa umekusudia kuwawezesha vijana kuweza jiinua katika vipaji vao vya mapato. Sasa twashukuru sana, na hii activity tulikuwa twaikusudia kuwawezesha vijana, kuwa empower vijana ili waweze pata manufaa zaidi ya katika zile product zao ambazo wao wanatengeneza kwa kila siku. Miongoni mwa product ni kunao vipaji tofauti tofauti ambavyo viko hapa Lamu. Hatukuweza eta vote, lakini tulijaribu kupata vipaji kama vijana walohitimu kwa kazi ya mikono ya ujenzi, kazi ya mikono ya seremala, kazi ya mikono ya welders, Na kazi nyingine ya vipaji vya kuchora na vipaji vingine vya ushairi na mambo mengi ambayo yamekusanyika. Vijana wengi wamekusanyika na vipaji vao tofauti tofauti, hata nashindwa kuzitaja sababu ni vingi sana. Ni vipaji ambavyo tumetukua taasisi karibu 25 na kuendelea mbele.
Mtazamaji, kutoka Lamu hadi Garissa. Serikali ya kaunti ya Garissa imetangaza mpango wa kutumia shilingi milioni 24 kufadhili makazi ya watoto yatima katika eneo hilo. Gavana wa kaunti hiyo Ali Korane amesema kwamba pesa hizo zitatumika kuwalipa walimu pamoja na kukidhi mahitaji mengine ya mayatima hao takriban 4,000.
Lucky we were visited by Qatar Charity, which has an office in Nairobi, and we have an orphanage with over 300 children, 379 children in Masalani. So they have brought a donation of $200,000 for the upkeep of those children. What happens is, apart from those children who are in orphanages, there are a number of children who are maintained in their homes by being given some stipend by the charity. So the exercise you saw here this morning is where children from the town here who are orphans but who stay in their homes are being given money transfer by this charity through M-Pesa to the head of the family. As a county, we are also considering investing in orphanages, upgrading some which are there. Two of them which exist today, we want to increase the population, and the county government is going to cover their recurrent costs of food, accommodation, and a certain aspect of the teacher salaries. So we have a recurrent budget of 24 million this year to cover two orphanages which exist. We have also allocated 100 million shillings this year to build a new orphanage.
Na mtazamaji, na kwa taarifa hiyo ya mkono wa heri kutoka kaunti ya Garissa, niruhusu nimeze mate kidogo, lakini usiondoke. Taarifa bado zipo. Kumbuka pia kama ulikosa mahojiano ya Wako Wapi na mwanamuziki Danko jana, yatakujia muda si mrefu kwenye taarifa hizi za Mbiu Wikendi. Usiende mbali.